Dance. Umependeza sana by the way.
Asante sana, nashukuru.
Kila siku bado unaonekana ni mrembo kabisa kwa kweli.
Gala.
Asante, nashukuru sana.
Tukiangalia juu mpaka chini ulivyojipangilia ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Unachukua muda gani kujiandaa?
Kwa kweli huwa sichukui muda. Yaani kwa sababu tayari najijua napenda nini na vitu gani napendeza. Kwa hiyo sijawahi kuchukua muda mrefu katika kujiandaa.
Na vitu gani ambavyo huwa unavipendelea sana katika masuala ya urembo?
Napenda kuvaa vitu vinavyoonyesha mwili wangu.
Kwa nini hasa?
Na upenda mwili wangu nafikiri ni mzuri sana. Yes.
Okay. Kwa nini unapenda kuonyesha mwili wako labda?
Kwa sababu mwili wangu mzuri. Yes.
Okay.
Katika mwili wako ni kitu gani ambacho unahisi kwamba kinawamotivate watu wamtazame Faiza au kinakupa wewe kujiamini haswa?
Katika mwili wangu napenda vitu vyote vya kwenye mwili wangu. Kwa hiyo kuhusu kumotivate watu sina hakika kwa sababu wengine wanapenda kuwa wanene, wengine wembamba zaidi, wengine medium. Kwa hiyo sidhani kama mwili wangu unawamotivate chochote, lakini mimi napenda mwili wangu jinsi ulivyo.
Sasa na ndio maana kitu ambacho kilichokufanya wewe labda kuingia gym, nini ambacho ulitamani kama kukiongeza ama kukipunguza katika mwili wako, na ndio maana tunakuona sasa hivi mazoezi yamekuwa mengi sana?
Sipendi kupoteza muonekano wangu. Umri unavyozidi kukua, kidogo maumbile yanabadilika. Kwa hiyo ili niendelee kumaintain mwili wangu ndio maana nimeona niingie gym.
Kuna watu watakuwa wanasema kwamba kama unaukimbia uzee kwa namna moja ama nyingine.
Uzee haukimbiliki, yaani uzee lazima uje tu, hamna namna utaukimbia, lakini nataka niwe mzee mjanja, mzee ambaye mzuri, mzee ambaye niko fiti. Yaani sitaki kuwa mzee wa kizamani, mzee wa kishamba sitaki. Nataka kuwa mzee mjanja.
Ushawahi labda kufikiria katika maisha yako labda siku moja kwamba na wewe kuja labda kufanya surgery ya kubadilisha kitu chochote katika mwili wako?
No, sijawahi. Sina sababu. Napenda jinsi nilivyo. Kwa hiyo sina sababu ya kufanya chochote. Yeah.
Tunaona warembo wengi hivi sasa wanavutiwa na hivyo vitu, wengine wanakwenda Uturuki wanafanya surgery. Wewe unahisi kwamba ni kuto kujiamini na maumbile yao au ni vitu gani ambavyo vinawapelekea wao kufanya hivi?
Nafikiri industry ya entertainment inawafanya watu wengi sana wanakuwa nikisema wajinga nitakuwa nimetumia neno gumu, lakini they go crazy kufanya showbiz kwa ajili ya watu ku keep up na wao. Kwa hiyo nafikiri hiyo inawapelekea kuhisi kwamba wakijiongeza watapata watu wengi zaidi wa kuwatizama, which it's working kwa wao. Lakini ukija katika upande wa kufanya watu wa keep up na wewe, kuna vitu vingi sana, sio lazima uende ukajibadilishe mwili au chochote. Lakini in the other side, kiingiacho mjini, unajua sasa hivi haya mambo mimi nayajua 18 years ago. Tanzania sasa hivi ndo kama mambo mapya. Kwa hiyo ni mambo ambayo ningekuwa nataka kufanya ningeyafanya siku nyingi. Nafikiri wengine wanafanya wana sababu, labda wanalipwa au wana shughuli ambazo zinawapaswa wafanye, modo na vitu kama hivyo. Lakini wengine wanafuata mkumbo. Lakini pia nimeshawahi kuona madhara ya wasichana ambao wamefanya. Ni kitu ambacho mimi nakiogopa sana, kwa sababu wenzetu nchi za watu wana health insurance ya maisha, kwamba hata kikitokea chochote atarudi kule alipoenda kufanyia, ambazo surgery zinakuwa very expensive. Lakini hizi surgery za bei ndogo sidhani kama kuna ile insurance ya kukava kwenye maisha yao yote. Kwa hiyo kwa angalizo tu wasichana, unaweza ukapata dola 3,000 10,000 ukasema ngoja niende nikafanye, lakini huwezi kujua in 5 years later kama utaweza kuafford kuwa na dola 5,000 10,000 tena. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kufuata mkumbo, lazima uwe na mipango. Kama ni kitu kinakulipa ndo ufanye, kama sio lazima sioni kama kuna umuhimu wa kufanya.
Sasa wewe ni mfanyabiashara. Juzi kati kuna tafaruku ambayo uliweza kuibuka kuhusiana na Gigy alizungumza kwa kuna watu wanafanya biashara lakini wanazibrandi huwa wanajibrandi na wao. Wewe ni mmoja ya mfanyabiashara na unafanya biashara mitandaoni. Unahisi kwamba kile alichokizungumza Gigy kilikuwa ni sahihi ama alikosea kwa namna moja ama nyingine?
Ni sahihi au sio sahihi? Yeye kasema anachokijua, na mimi pia ni mmoja kati ya mtu ambaye najua vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda aliowalenga labda sio sahihi, pengine wao wanafanya sawa, lakini mimi najua kuna watu ambao wa namna hiyo. Kwa hiyo depend unamwambia nani. Mwingine ni mfanya biashara wa kweli, mwingine sio wa kweli, lakini watu wengi wanakuwa na sehemu za biashara kama magoli, yani kupata address tu.
Kwamba mimi napatikana hapa nafanya hichi, lakini sio kile anachokifanya.
Sasa kwa kumbe kuna baadhi ya wanawake wako nyuma, kuna biashara wanazifanya ila wanatumia biashara hizi kama vivuli kwa namna moja ama nyingine.
Yes, sio nani tu, sio wanawake tu, hata wanaume wengi tu wanafanya biashara ambazo sio halali, lakini wanaonyesha mbele kwamba hivi ndo ninavyofanya. Lakini kwa hiyo sio swala tu la wanawake, hata wanaume, hata watu wazima. Kuna wengine hata viongozi yuko tu serikalini wala hata hana haja. Ndio maana unakuta kuna hata mbunge mwingine anaweza akakaa mpaka akastaafu hata wala umjui. Yaani hana shughuli yoyote, pengine labda amefuata connection. Kwa hiyo watu wana njia nyingi sana za kuishi. Kwa hiyo sio tu wasichana peke yake, wanawake, yani hivyo.
Okay, nirudi kwako Faiza. Naweza kusema wakati huu ni wakati wako wa furaha, una furaha sana.
Umejuaje?
Si ndio ukiangalia na kuona.
Yeah, it's very true. Na furaha sana ya.
Yeah, nini kimekupa furaha hivyo?
Nafikiri ni unajua jinsi unavyokuwa mtu mzima, unakuwa wise. Kuna time inafika unaona the choice is yours. Ukitaka kuchagua uwe sad, you can be sad. Ukitaka kuchagua kuwa na furaha, unaweza kuwa na furaha. Haijalishi kama una kipato hauna, una mpenzi hauna, una nini, yani nafikiri furaha ni chaguo na mimi nimechagua kufurahi.
Okay. Maisha yako sasa unabadili kimtindo gani ili kuachana na yale ambayo alikuwa anakupelekea kuwa huko?
Hamna kitu ambacho nimekibadili, ni kwamba vitu vinaenda vinaisha. Kama ulikuwa una uchungu unaenda unaisha. Vitu havisimami, siku hazigandi. Vitu vinabadilika. Kwa hiyo hamna kilichobadilika, lakini maisha tu yameendelea.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi wewe na familia ile kule, so far kila kitu sasa hivi kiko settled.
Sitaki hata kuzungumzia familia yoyote kwa sababu nishawapa airtime ya kutosha. Sitaki tena.
Yeah.
Yeah.
Okay. Okay. Lakini huduma kila kitu viko vimekuwa settled sasa.
Maswali yameisha. Kwaheri.